Katika kujadili michakato hii ya kisiasa inayoendelea hapa nchini, tunaye mchambuzi wetu wa masuala ya siasa Said Msonga, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Tunaona kwamba sasa hivi Chadema iko kwenye mchakato wa kuthibitisha pengine jina la Tundu Lissu ama wale wagombea, sana sana Tundu Lissu ambaye ameongoza kwa kura pale jana katika baraza kuu, lakini uwepo tu wa jina lake kama Tundu Lissu, unaona ni kwa namna gani linaenda kuchangamsha siasa za uchaguzi kwa mwaka huu?
Kwa hakika kwa kariba yake Tundu Lissu anaongeza ile hamasa yenyewe ya uchaguzi, kwa sababu uchaguzi mzuri wa kidemokrasia ni uchaguzi ambao utakuwa na ushindani, kwa maana sio uchaguzi wa upande mmoja. Angalau ionekane kwamba pande zote ambazo zinashiriki katika uchaguzi ziko katika nafasi ya ama malengo ya kutaka kushinda uchaguzi. Kwa mantiki hiyo inawapa nafasi sasa raia watakaokwenda katika masanduku ya kura itakapofika Oktoba 28 mwaka huu waweze kuwa na chaguo la kwamba ni nani ambaye wanadhani anafaa kupewa ridhaa ya uongozi.
Mara kwa mara, Msonga, tumekuwa tukijadili dhana ya ushirikiano usio rasmi kwa sababu msajili amekuwa akisema kwamba utaratibu tayari ushavuka muda wake, lakini wapinzani wanasema kwamba hawaendi kisheria ila ni ule ushirikiano wa hiari. Baada ya kuja kwa jina hili la Tundu Lissu kutoka katika baraza kuu ambalo limepitisha kwa kura nyingi, unaona vipi hii dhana ya ushirikiano katika vyama vya siasa bado inaendelea kuwa na nguvu?
Nguvu yake inapatikana kutoka kwenye maoni ya wafuasi wenyewe wa vyama hivyo vya upinzani, kwa sababu ukifanya utafiti mdogo, walio wengi wanaona kwamba upo umuhimu wa vyama vyao kuungana, kwa sababu wanajua kwamba wakiunganisha nguvu kama ilivyofanyika mwaka 2015, matokeo yake yalionekana, kwa maana ya kwamba idadi yenyewe ya kura ambazo walizipata zilikuwa ni nyingi. Lakini pia wamekuwa wakiangalia baadhi ya mataifa jirani, kwa mfano hata mataifa kama vile Malawi hapa karibuni walikuwa na uchaguzi wao, baada ya kutokea muunganiko wa vyama vya upinzani wakaweza kushinda kiurahisi kura, ambapo awali inaonekana kura zao zilikuwa zimegawika. Kwa hiyo wanaamini kupitia katika mafungamano hayo na ushirikiano huo wa kisiasa unaweza ukawasababisha wao wakaweza kukusanya nguvu zao kwa pamoja ili kuweza kushiriki na kushindana uchaguzi na sio kusindikiza.
Tunatambua kwamba wakati baraza kuu la Chadema lenyewe limempitisha Tundu Lissu kwa kura nyingi, upande wa ACT ambao unatajwa kwamba wako kwenye mazungumzo, wana Bernard Membe ambaye amechukua fomu peke yake kwa upande wa urais wa Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna wanaoona kwamba je, hao watu wawili kuna ambaye atakuwa ni rahisi kumkubalia mwenzake akae pembeni asimamishe jina lake katika dhana hii ya ushirikiano?
Kiukweli itabidi wajitolee kuweka nyuma maslahi ya kitaasisi wakati utakapofika na kuhitajika kufanyika hilo, kwa sababu wawili hawa ukiangalia karibu kila mmoja ana sifa zake za uzito wake kwa namna yake. Kwa maana ya kwamba Bernard Camillus Membe ana umashuhuri wake na ana sifa zake, na vile vile Tundu Lissu kwa namna ambavyo amekuwepo katika siasa za upinzani kwa muda mrefu na masuala ya kiharakati, pia naye ana sifa zake. Kwa hiyo ukiwaweka pamoja hawa, nadhani itabidi sasa taasisi hizi zitumie busara ya hali ya juu sana kukubali kutanguliza maslahi ya taifa mbele na pengine kubakisha nyuma kidogo maslahi ya kitaasisi ili waweze kuafikiana kwamba ni mgombea gani ambaye miongoni mwao aweze kupewa hiyo nafasi ya kuweza kusimama. Lakini kama itashindikana kufikia hatua hiyo, manake kwamba vyama hivi vyote vitakwenda katika uchaguzi, na kwenda katika uchaguzi tayari vitakuwa tayari vimeshatoa matokeo ya nini kitakachotokea katika uchaguzi, kwa sababu wanayeshindana naye naye ana ushawishi mkubwa. Kwa hiyo ni lazima wawe na nguvu za kutosha ili kuweza kukabiliana naye.
Siku ama miezi inahesabika sasa kuelekea Oktoba ya uchaguzi mkuu, lakini kila siku zinazozidi kwenda yanaibuka mengi. Mathalan hili ambalo tumelisikia leo la sakata la bendera ya wimbo wa taifa, kiuchambuzi unatazama vipi?
Kiukweli swala la wimbo wa taifa kama ambavyo amezungumza msajili kwamba ni kuna mambo ambayo yanalindwa na sheria ya alama za taifa. Na ndio maana hata yeye mwenyewe amesema kwamba inabidi aziachie mamlaka zinazohusika zitafsiri hiyo sheria ya alama za taifa ili ziweze kuona kwamba kama kuna makosa yamefanyika katika kile ambacho kimetokea kwa kuongezwa kwa hiyo aya ya 3 katika wimbo wa taifa. Je, kutakuwa kuna maana gani ama kuna mapungufu gani kisheria? Kwa hiyo nadhani wenye mamlaka na hilo ya kutafsiri sheria wakishaifanya kazi yao na wakaona kwamba pengine kuna mapungufu, basi pengine tunatarajia hatua zinaweza zikachukuliwa. Isipokuwa katika uchambuzi tu wa kawaida tunaweza tukasema kwamba wakati mwingine, hasa nyakati muhimu kama hizi ambazo vyama vinaelekea kwenda kwenye uchaguzi, ni muhimu sana kuepukana na mambo ambayo yanaweza yakasababisha mkaanza kuhangaika na jambo jingine wakati mlipaswa kufanya kitu ambacho kwa muda uliobakia ni muhimu kukifanya ili kuweza kuelekea katika uchaguzi mkiwa katika hali ya utulivu.
Asante sana kwa nafasi hii. Huyo ni
Shukrani.